Amen. Shalom mtu wa Mungu, na jina la Bwana wetu Yesu Kristo lihimidiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Namshukuru Mungu ametujalia tumepata neema tena ya kipekee. Mimi pamoja na wewe tumekutana hapa madhabahuni kwa lengo la kuendelea kutengeneza, lakini zaidi sana kuimarisha mahusiano yetu pamoja na Mungu. Nikusaidie kitu kimoja na nikushirikishe hiki kitu. Mungu ameiachilia hii madhabahu ya siri za Biblia kwa lengo la watu wake kutengeneza mahusiano yao pamoja na Mungu mwenyewe. Yaani kuna kitu ambacho hakiko sawa. Kuna mahusiano ambayo yaliharibika, kuna ukaribu kati yako wewe pamoja na Mungu ulioharibika, na vitu vingi hapa katikati ndio vilitengeneza huo uharibifu. Kwa hiyo uwepo wa hii madhabahu, nikupe sasa hii siri, uwepo wa hii madhabahu ni kuhakikisha anayatengeneza mahusiano ambayo yaliharibika, na anayatengeneza kupitia Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake unapomkubali Kristo, unapomwamini Kristo, unatengeneza mahusiano yako wewe pamoja na Mungu. Unanielewa vizuri? Karibu sana madhabahuni, na naomba nisitumie muda mwingi sana. Kuna kitu naomba nikusaidie, na nataka nikusaidie kuhusiana na swala zima la maombi ya usiku. Maombi ya usiku. Tunafahamu adui amekuwa akitumia muda mwingi sana wa usiku kwa ajili ya kuweka uharibifu kwenye maisha ya watu. Yaani mimi naweza nikawa ni shahidi. Kuna vitu vingi sana Mungu amekuwa akinionyesha, na nilikuwa sielewi kwa nini ananionyesha. Nimekuwa nikikutana navyo nyakati za usiku, naona vile kuna uharibifu unaendelea, kuna uharibifu kwenye mahusiano, kuna uharibifu kwenye eneo gani. Yaani adui huwa analeta shida wakati wewe umelala, kwa sababu anajua hauko active na hauwezi kwa namna yoyote ukapambana. Kuna mtu ananielewa? Na ndio maana nataka nirudi kwako na kuzungumza kuhusiana na umuhimu wa maombi ya usiku. Umuhimu wa maombi ya usiku. Huwezi kuamini. Maombi ya usiku yana faida kubwa sana kwa ajili ya maisha yako ya kiroho. Kubwa sana, kubwa sana. Ukitaka uendelee kugandamizwa na adui, ukitaka maisha yako yaendelee kukwama mahali, manake ni kwamba endelea kupigana na adui ambaye hana wakati na hana muda wa kupigana na wewe. Adui anaweza akakuzubaisha sana kwenye majira na nyakati zingine, lakini wakati wa usiku unapopumzika, unapolala na kujisahau, ndo pale ambapo sasa yeye anakuja na kuhakikisha kuna mapando anayapanda kwenye ndoa yako. Asubuhi mtaamka hamuelewani, unashindwa kuelewa sababu ni nini. Na ndio maana kila kunapokucha, wakati mwingine jaribu kucheki vizuri, utajikuta kuna namna tu uharibifu fulani unaweza ukatokea, labda msianze kuelewana kazini, labda msianze kuelewana nyumbani kwenye ndoa, mkaanza kutoka mkiwa mmenuniana, na kazini unaenda kuna kununiana, kuna uharibifu fulani umetokea, kuna yani sometimes kuna hayo mazingira yanatokea na watu wanashindwa kuelewa chanzo na tatizo ni nini. Nataka nikusaidie kitu kimoja. Ukisoma na mimi kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 13 mstari wa 25, neno la Mungu linasema hivi: lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Unaelewa? Watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Maana yake halisi ni kwamba wakati sahihi wa adui kufanya kazi akiwa na uhuru wa kutosha ni wakati wa usiku. Nikupe siri moja. Unapoamka usiku kwa ajili ya kuomba, maana yake sasa unapambana direct. Na unavyopambana direct, maana yake pia hata unauita uwepo wa Mungu na unaita baraka zako direct, kwa sababu unapomshinda adui direct, sasa sijui niseme vipi nieleweke. Yaani unapoamka usiku kuomba, unapambana moja kwa moja na adui, kwa sababu adui anakuwa busy katika kuweka uharibifu labda kwenye maisha yako, na wewe ndo anakukuta umeamka unaomba kwa ajili ya kuharibu kazi na mipango na nguvu za adui ambazo zinaendelea kuyatesa maisha yako. Kwa hiyo kunakuwa kuna hiyo vita, na nashukuru sana Mungu kwa sababu ametuambia vita zetu sisi si juu ya damu na nyama. Yeye ndo anatupigania sisi, tunaomba, lakini mapambano katika ulimwengu wa roho manake ni kwamba Mungu anatushindia. Mungu anatushindia. Anasema akiwa upande wetu ni nani aliye juu yetu? Unapoamka usiku kuomba, mtu wa Mungu, unapoamka usiku kuomba, manake ni kwamba kuna mawasiliano ya moja kwa moja ambayo unayafanya na mbingu. Ni siri nakupa. Nakupa siri. Wakati wa usiku, ule muda ambao shetani sasa ndo na adui ndo anautumia vizuri kwa ajili ya kuweka uharibifu, kwa ajili ya kuleta shida kwa watu, lakini pia ndo muda mzuri sana wa sikio la Mungu kutoka mbinguni kusikia nani anayepaza sauti kuita na kuhitaji msaada. Na ndo maana mara nyingi sana unaweza ukaelewa ukawa makini, mara nyingi sana vifo vingi vinatokea nyakati za usiku. Vifo vingi. Alilala, ni kweli alikuwa dhaifu, anaumwa, alilala lakini hakuamka. Kilitokea hiki, hakuamka. Uovu mwingi umekuwa ukifanyika nyakati za usiku, lakini haimaanishi kwamba Mungu amenyamaza nyakati za usiku. Huo huo muda ambao adui anafanya kazi nyakati za usiku, na ndo huo huo muda ambao Mungu pia yuko bize kutafuta ni nani ameamka, ni nani anapaza sauti kuhitaji msaada, ni nani anamlilia Mungu, ni nani anaomba ili Mungu amjibu na amsaidie. Na hao watu ndo wamekuwa wakitendewa mambo makubwa sana.
Nakupa hii siri. Unatamani uwekezaji wa kiroho, ukue zaidi kiroho, uwe na mawasiliano na mahusiano mazuri na Mungu. Tenga ratiba nzuri ya kuamka usiku, kusoma Biblia na kuomba. Fanya hiyo ratiba, utakuja kunishukuru baadaye. Fanya hiyo ratiba. Unanielewa vizuri? Unatamani kuongezeka, unatamani kukua, kuna tatizo limekuwa linaendelea kukusumbua sana mara kwa mara, halibadiliki. Umeomba sana, umeomba sana, lakini ni kama tatizo limekuwa sugu, haliondoki kwenye maisha yako. Badilisha system. Nataka nikusaidie. Badilisha system, badilisha mfumo. Anza kuamka usiku kuomba. Kwa nini uendelee kulala masaa yote na wakati una shida? Yaani ndoa yako inapitia changamoto, lakini bado uko comfortable kitandani kulala. Wakati mkiamka tu mnaanza kuleteana shida. Hilo ni tatizo. Bado una changamoto ya kupata kazi, lakini bado unapoteza muda wote katika kulala tu, unashindwa hata kuamka usiku na kumwambia Mungu kuhusiana na kazi unayohitaji. Hilo pia ni tatizo. Changamoto ni nyingi. Unaumwa, kwa nini unaendelea tu kulala? Unashindwa kutenga muda wa usiku kuamka na kumwambia Mungu, please, nimechoka na ugonjwa. Unajua Mungu anasikia. Yaani ahadi za Mungu zipo somewhere, yani zipo, ameziachilia. Unatakiwa ufundishwe kitu fulani tu ambacho kitakusaidia wewe kuielewa njia ya wewe kuipata ahadi ambayo umekuwa ukiiomba kwa Mungu. Natamani ungekuwa unaniona ningekuelewesha zaidi. Yaani Mungu ameshaachilia ahadi zake, sio kwamba amezikumbatia, ameziachilia. Lakini ili kuzipata sisi wanadamu inahitaji kanuni. Inahitaji kanuni. Sasa unatakiwa ufundishwe. Mungu amekuwa akiachilia maarifa kwa watumishi wake. Inatakiwa mtumishi au mtu ambaye Mungu amempa neema akuelekeze, akupe kanuni. Atakupa hiyo kanuni ambayo itakusaidia sasa wewe ukiifuata hiyo kanuni, unaenda kukutana na muujiza wako, unaenda kukutana na baraka yako. Kwa hiyo nakupa siri, nakupa hii siri. Majibu mengi sana ambayo watu wamekuwa wakijibiwa, tena majibu ya ushindi yanapatikana usiku. Wale watu ambao waliamka usiku na kuomba. Nitakuja kukufahamisha zaidi saa ngapi mpaka saa ngapi unaweza ukatega hapo ukaanza kumtafuta Mungu kabisa kabisa. Tenga ratiba ya kuworship, labda usikilize nyimbo za kuabudu. Unatamani kusikiliza, unatamani kuimba mwenyewe, imba. Hata haihitaji kelele nyingi sana, tunafahamu ni nyakati za usiku. Kuwa na sauti yako nzuri ya kawaida, anza kumtafuta Mungu, anza kumuita Mungu, anza kumuita Mungu. Yaani ukiona mambo yako hayabadiliki na unatamani yabadilike, badilisha system ya kumtafuta Mungu, badilisha system ya maombi yako. Utamwona Mungu akikuwezesha na utamwona Mungu akikusaidia. Unanielewa ninachokizungumza? Natamani sana niendelee kuziachilia hizi kanuni mbele yako ili ziweze kukusaidia mahali, kwa sababu hatuwezi tukawa tunaendelea kulia tu kwamba tuna shida na haziondoki hizo shida. Hatuwezi tukawa tunaendelea tu kuhangaika, tumekaa chini, ni wanyonge, ni wadhaifu, kwa sababu kuna matatizo fulani ambayo tunayo kwenye maisha yetu, lakini tumeshindwa kutafuta mbinu sahihi ya kupambana na haya matatizo, na tunabaki tu kwa wanyonge, tunabaki tunalia, tunasubiri msaada, msaada wenyewe sijui unatokea wapi. Lakini ukizijua kanuni, utajua ni majira gani, ni saa gani sahihi ya kuomba hitaji lako mbele za Mungu, na mbingu zikasikia na zikafungua madirisha na ukamwagiwa baraka zako. Unanielewa ninachokizungumza? Mimi ni mjumbe wa Kristo, nimetumwa nikwambie hivyo. Nataka nikusaidie hiki kitu. Nataka nikusaidie hiki kitu. Najua wakati mwingine, na ndio maana kuna kauli moja ya Kiswahili, Waswahili wanasema penye asali nzuri, asali tamu, ndo kuna nyuki wakali. Maanake ni kwamba mahali ambapo kuna kibali, kuna kitu kizuri, ndo huwa katikati yake kuna changamoto. Yaani kuna changamoto sana, halafu ndo unakutana na iko kitu. Sasa usiku, kwa sababu ni muda mzuri sana wa Mungu kutega sikio lake kukusikia, lakini ndo muda mzuri sana wa kuvuta shuka ili ulale. Ndo muda mzuri sana wa kuendelea kupumzika, kwa sababu unajitafakari, unasema asubuhi natakiwa niamke niende kazini. There is no way nikaamka sasa hivi nikaomba, hapana, haiwezekani. Unajitafakari, unasema leo nimechoka sana, acha nipumzike. Unanielewa vizuri? Vikwazo adui anakuletea vingi sana, pumzika. There is no way ukaamka sasa hivi, pumzika bwana. Unajiona wewe mwenyewe ni dhaifu, leo umechoka sana, asubuhi pia unatakiwa uende kazini, pumzika, pumzika kidogo. Adui anakuletea hivyo vitu, anakuletea taratibu taratibu, anakuletea. Unajisahau kabisa na unachukulia comfortable, unachukulia kawaida. Wakati adui anaendelea kukutafuna na kuyatesa maisha yako, unashindwa kumpinga na kujua kwamba hizi ni mbinu na hila za adui, inatakiwa nisimame rasmi kabisa, niamke, nitenge lisali moja, nitenge masaa mawili kabisa kumtafuta Mungu, nimjaribu Mungu kwa hiki kitu, natamani nianze kumuomba sasa. Unaamka usiku, unaabudu, unaamka usiku, unasoma neno la Mungu, unaamka usiku, unaongozwa na neno la Mungu katika kuomba na unaombea hitaji lako. Nisikilize vizuri, mimi nataka nikusaidie uwe na uwezo wa kuombea hitaji lako, kwa sababu Mungu pia anakusikia na wewe. Mungu anakusikia na wewe. Mungu anasikiliza kila mtu, hata sauti yako unayoipaza kueleza mahitaji yako, Mungu anakusikia. I'm here, mimi niko hapa kwa ajili ya kukupa kanuni na mbinu, kukuelekeza. Na wakati mwingine Mungu anavonipa maelekezo ya kukufundisha na kukuelekeza, ndo hayo ambayo nayaachilia kwako ili uyafuate, halafu ukutane na muujiza wako.
Sio mara zote nitaweza nikakuombea, sio mara zote, kwa sababu wakati mwingine unaweza ukawa na shida hata ukashindwa kunipigia simu, hata ukashindwa kuwasiliana na mimi, hata ukashindwa kunifikia, mawasiliano yakawa ni ya tabu, lakini una uwezo wa kupiga magoti mahali ulipo na ukamwambia Mungu nakuita, Mungu nakuita, nimechoka na hii shida, nakuita, na Mungu akakusikia, na Mungu akakusikia. Bwana Yesu asifiwe. Niko hapa kukupatia tu mbinu, kukuombea na kuombea, na Mungu anatenda. Yaani mimi nikikuombea Mungu anatenda, Mungu anatenda. Amenituma kwa ajili ya hiyo kazi. Mungu anatenda na Mungu atakusaidia. Lakini haimaanishi pia hata wewe ukiomba Mungu hatatenda. Anza kujifunza taratibu. Haujui kuomba, nimeendelea kufundisha na nitaendelea kufundisha pia. Anza taratibu. Inawezekana kabisa hauwezi ukaanza ndani ya lisali moja. Anza hata kwa dakika 15. Anza kwa dakika 15. Mshukuru Mungu, eleza hitaji lako, mwambie Mungu asante. Unanielewa vizuri? Fanya tu hivyo, utajikuta unakuwa siku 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 siku, na unakuja kujikuta ni prayer warrior mkubwa sana. Ni mtu ambaye una uwezo wa kuomba hata hujui ulianza saa ngapi na unamaliza saa ngapi. Unajikuta unaomba na nguvu za Mungu zinashuka juu yako. Unanielewa vizuri? Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Mathayo 13:25 inatuambia, lakini watu walipolala akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano akaenda zake. Jitahidi sana. Shida nyingi zinazidi kuongezeka kwenye maisha yako kwa sababu unalala sana. Tunalala sana. Tunalala sana. Kwa sababu day, yani asubuhi mpaka jioni, obvious tuko busy. Hata ukipata muda wa kuomba utapata muda mchache sana wa kuomba. Lakini usiku upo kwako. Hata kama upo kazini shift ya night, lakini sio kwamba utakuwa busy the rest of muda wako wote. Yani kuna muda tu utapata nafasi ya kupumzika. Usiku ni wa kwako. Tunalala sana. Na ndio maana shida haziondoki kwenye maisha yetu kwa sababu tunalala sana. Tunalala sana. Usiku ni mbaya sana kwa sababu adui anakuwa busy kuhakikisha anaangamiza maisha yako. Lakini usiku ni mzuri sana kwa sababu Mungu anatega sikio lake kwa ajili ya kuwasikia watu wake ambao wanapaza sauti kuhitaji msaada kutoka kwake. Naitwa Innocent Mashauri. Mungu anatupa neema zaidi na tutaendelea kujifunza haya maarifa. Hii ni madhabahu ya siri za Biblia na haya ni maarifa ya Kimungu. Nikutakie wakati mwema na endelea kujifunza. Nikutakie wakati mwema. Shalom.